Acha wake zao wamelemewa huko, wametumia madawa, wamekunywa, wamelewa. Unashangaa mabibi wengine wametoroka, wamerudi nyumbani kwa sababu mume alipotea zamani. Na ukitaka kuwaona hao wanaume mahali wako huko kwa mabonde, mahali chang'aa zinapikiwa, wamejaa huko. Na baada ya kuchanganyikiwa na kupotea, ndio wanashindwa waende wapi. Hata ukimhubiri aokoke, analeta tabu tupu ndani ya kanisa. Maana kumbe kanisa linangoja sadaka na hana. Na kama hana sadaka utashindwa ni wakazi gani huko. Lakini Sonko Rescue Team, Amina Abdalla Rescue Team, unakuta ni ya kuwaokoa, kuwatoa mahali walipo, watayarishwe, wawe rehabilitated, waweze kuwa raia wema wa Kenya, na ikiwezekana wawe raia wema katika ufalme wa mbinguni. Mimi nasema Mheshimiwa Sonko, Mheshimiwa Abdalla na timu yako na Mheshimiwa Obino, wote Baba wa mbinguni awabariki zaidi, sio kwa mali maana mko nazo, awabariki kuandalia makao matakatifu mbinguni. Na hiyo ministry yenu ienee na iambukizwe wengi, na wale wako na mali na ni kusomba na kwenda kuficha nchi za nje, na wasihi na nawaombea mali hizo zirudi, na kama hawatarudisha, Mungu asaidie zipotelee huko, maana hazina kazi, maana zimetolewa hapa kwetu. La mwisho, ningependa tusome fungu, na tunaposoma fungu katika Biblia, ningependa niseme tu juu ya Kimani. Huyu ni mjukuu wangu Kimani Mbugua. Ukimuona hapa na wale mko na program unaona, uone macho yake vile alivyo bright, umuone vile alivyo hata akiongea, ndivyo hata na ubongo wake. Yeye na baba yake mama yake mbegu moja. Ninawafahamu maana tulipowafunga ndoa miaka 30 iliyopita hapa Maragua, by then walikuwa ni Mbugua akiwa young na mke wake mpenzi akiwa young, vile unavyowaona. Kimani hakuwepo, maana lazima angekuja baada ya kufungwa ndoa. Na ajabu naye Mungu akawabariki na kijana very bright vile unavyomuona. Yeye ni mjukuu wangu, maana baba yake Dedan Mbugua na mama wenyewe hawatutaji majina, wanatuita dad and mom, na tumeishi hivyo wakati wote. Ni mjukuu wangu na tumepatwa na huzuni, maana ni pigo kubwa kwa familia, maana wamebaki wale dada ambao pia wote walipendana. Hawa dada zake pamoja na baba na mama walipendana na waliishi hivyo. Wale wamebaki, Baba wa mbinguni atawabariki wasonge mbele pamoja. Maisha ni mafupi sana. Msomaji, soma katika Ayubu 14 fungu nalo ni la kwanza na la pili, halafu tusome fungu lingine hapo mbele. Wale ambao mmesoma biology yake na unasikia vile alizaliwa, vile alisoma na vile alifanya kazi, halafu ikafika akaingia kwa bad company bila kujua, maana ni marafiki, ni vijana, na ndio ukisoma hapo utaona na utaelewa vile watu wa Kenya, si wote, namba Kenya kuna watu wachache wana mbegu ya uchoyo, ya uchoyo. Waliona kijana amekuwa a shining star, na ndio wengine wakapanga kumwangamiza. Dada yetu Conjestina hapa mliona wakati wote akiwa katika ulingo wa ngumi, vile alivyokuwa anawacharaza wale weupe, kamoja kakipokea ngume moja mpaka chini, kana kung'utiwa baridi hapo kaamuke, hakawezi. Na huko saa hizo Conjestina anaendelea kurukaruka, anangojea kafufuke. Kakiwa chini kakiona vile anaruka, anafunga macho na mara moja anapata goal. Jamani, Wakenya wenye uchoyo, Wakenya wenye uchoyo. Na hata haikosi hapa, tukipimwa na msalaba wa Kristo utapata wawili hapa ama mmoja ama nusu.
Ukiona mmoja ameshine, tumia neno hilo ambalo ndugu yetu Obino amesema kwamba we are all one family, we are all one family Kenyans in one country. Hakuna Waluo ama Wakamba ama Wakikuyu. Na hiyo ndio moja chanzo cha kumaliza Kimani. Hiyo ndio chanzo cha kumtoa dada yetu kwa ulingo wa ngumi Conjestina. Hakwenda mbali, hakwenda mbali. Na hata leo ukiamuka uchemuke kama una shine, utategwa hapo mbele, na wenye kukutega ni mbegu zilizolemewa tangu zamani. Lakini hata umfanyie mtu yoyote mabaya, nataka nikuhakikishie, hakika hautatoka dunia hii bila kulipa hiyo deni. Na hata kama utapatwa na ajali ufe, watoto wako watayapata, watalipa, maana Mungu amesema nitafikishia uzao wa kwanza, wa pili mpaka na watatu. Na ndiyo maisha, maana ni lazima yataisha. Ayubu 14 fungu la kwanza na la pili nasema namna gani? Kama ilikuwa ni lazima Kimani afe.
Biblia inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Ndiyo.
Fungu la pili, yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Asante. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Unachanua kama hili ua. Unatokea ukiwa katoto, wewe ni mbuni. Mbuni ni katoto miaka 5, 7, 12, 13, na unaendelea kuchanua. Halafu unatokea kisichana ama kijana miaka 18, 20, unaona kama dunia ni yako, na unatokea unapitia hapa na umevaa kweli kweli, wanaume wote wanakusindikisha na macho yao mpaka unaishia huko. Ukichukua kona wanachukua kona na wewe, maana umechanuka kama ua. Lakini baada ya kufika miaka 50, wewe mama, miaka 50, wewe ulikuwa umechanuka kama ua. Miaka 60 unaweza tokea hapa chini na upandia hapa uende huko, na hakuna mtu anajua unapita. Yaani ungali uko hai lakini umeexpire. Siku zile zimebaki ni uanze kutafuta fimbo, uwe na mguu wa tatu. Vile ulikuwa unatembea na miguu miwili, uko na fimbo. Na ukifika miaka hiyo 60, 70, uko na fimbo, na ukipita miguu yenyewe inauma na hata fimbo inatetemeka kwa sababu mkono unatetemeka. Siku zako za kuondoka duniani zipo, na utaondoka wakati ukifika. Kama wewe ni mwanaume, ungetimua mbio hapa ukiwa kijana, ukifika hii miaka yetu kwamba umefika 70 ukienda 80, wacha nikuhakikishie, mazishi hautaenda, kwa ndoa yoyote, kwa harusi hautaenda, na hautachaguliwa kwa kamati hata ya mazishi, hata kamati yote hata ya harusi, hautachaguliwa hata kanisani. Utakaa kama mzee ingine, bado hujakufa. Wewe ni wa maana kwa familia, lakini kwa taifa hauna kazi, ulisha expire, inangojewa tu siku. Na ndio kama utatoka mbali, utatoka hapa utembee kidogo, ukifika hapa juu Mugumoini unaangalia dunia, unarudi tena, halafu unaanza kucomplain usiku, miguu inauma. Miguu inauma kwa kwenda kilomita 1, umeanza kuisha. Elewa maisha yetu duniani ni mafupi. Psalms 90 verse 10 inasema siku za miaka yetu ni miaka 70, kama uko na nguvu miaka 80, ambayo imejaa taabu, kiburi na ubatili, tunatokomea mara. Lakini kijana kama huyu kuondoka duniani wakati amechanua, na iwe kuna mwanadamu amehusiana na kuondoka kwake duniani, ni yeye na Mungu wa mbinguni. Mengine yote tunasema Baba aendelee kubariki familia. Kimani mwenyewe wakati alipo graduate na alipokuwa ameenda kusoma kule kwa media, na ndipo akaanza kuhoji watu. Alikuwa anahoji watu kwa kipindi fulani, unasikia mtu anaongea vitu fulani ambayo kuna mwingine alikuja akatake over kuwahoji. Alikuwa akimuuliza, Na utakapopimwa na daktari halafu ugunduliwe uko na shida kwa backbone, utafanyaje? Mwingine anauza backbone. Backbone. Nitaambia, nitaenda hospitali niambie daktari aitoe, atoe backbone, maana hawaelewi. Na yeye alikuwa na hojihoji na kuuliza maswali, watu wanacheka. Ningependa nikuambie rafiki yangu, na ningependa nikujulishe rafiki yangu, kabla siku zako hazijafika, tenda wema kwa kila mtu, ongea mema kwa kila mtu, usibebe mabaya ya wale uje ulete upande ule mwingine. Maana Wakenya, ukiona ndugu yetu hapa, ndugu Obinna, anaongea mpaka anatoka machozi, akiongea juu ya social media, anaongea juu ya ile ingine. Kwa nini wewe unakuwa tu idle kwamba unaweza letewa fitina na uletewe forojo za kwingine na uwe mhubiri wa uchafu wa aina hiyo, wakati Yesu amekuambia uende ukahubiri hiyo habari njema ya neno njema inakushinda na unaenda kuchafua wale wengine? Niseme tu kwamba siku zako za kuishi duniani zimehesabiwa, na ujue inafika mahali utaondoka. Miaka ya kwanza karibu 5, 7 ulipozaliwa ilikuwa karibu ya bure, maana ulikaa bila nguo na ulikuwa unatambaa chini, na ukianza kwenda unaanguka mpaka ufike miaka 7, kufika 12 ndio unaelewa. Tena uelewe miaka yako ya mwisho, miaka karibu tena ingine 6, 7, huko na miaka 85, hata ufike 90 ni hasara. Huwezi ajiriwa kazi mahali. Watu wakichoma mahindi hawezi kula, meno hauna, mdomo kama samaki. Elewa, hawezi kula. Hata watu wale nyama hawezi kula. Yaani miaka yako ya mwisho unakaa kama mtoto. Hata nguo ukivaa nyingi unasikia ni kama uchungu. Miguu yenyewe inauma. Miaka yako ya kwanza wewe ni mtoto, ulijisaidia hapo karibu kwa mama ama kwa mikono ya mama. Na miaka yako ya mwisho uelewe ni kitoto kikubwa, hakina meno, hakioni mbali, na usipochungwa utajisaidia hapo hapo hapo. Ulikuwa katoto bila nguo na unajisaidia, unamaliza kitoto hakinakaa hapo. Na hiyo ndiyo maisha, you cannot change it.